Mimi kwa majina naitwa Christina Mkango, ni mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Mkuranga. Dhumuni la warsha hii ilikuwa ni kuweka mikakati, maazimio ya utekelezaji wa mianya ya rushwa ambayo imekuwa ikijitokeza katika utekelezaji wa miradi yetu ya maendeleo hapa wilayani Mkuranga. Kama ambavyo inafahamika kwamba TAKUKURU kati ya majukumu yake makuu matatu, mojawapo ni kuzuia mianya ya rushwa. Kwa na katika kuzuia mianya ya rushwa tuna jukumu la kufuatilia miradi ya maendeleo ili tunapoona pale kuna changamoto ambazo zinaweza kuzuilika, basi tunakaa na wadau ili kuwashauri na kuweka zile changamoto ambazo tumekutana nazo katika utekelezaji wa miradi ili mwisho wa siku tuweke maazimio hizi changamoto zisijitokeze. Lengo letu katika ufuatiliaji huu na hadi tukaamua kufanya hii warsha kwamba tunafahamu kwamba tunapokea fedha nyingi za utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na mwisho wa siku lengo la serikali kwamba hii miradi itekelezeke ili iweze kutoa huduma kwa jamii. Ikiwa kama ni shule, basi wanafunzi waweze kusoma. Ikiwa vituo vya afya, basi wananchi waweze kupata huduma za kiafya. Lakini mwisho wa siku kama changamoto zikiwa nyingi, na hususan katika ufuatiliaji wetu tumeona kwamba kuna changamoto kubwa sana katika taratibu za manunuzi kuanzia awali. Kwa mwisho wa siku tukikosea huku mwanzoni katika mchakato wa manunuzi, mwisho wa siku hii miradi haitatekelezeka. Kama tukipata wazabuni ambao hawana sifa, mafundi ambao hawana sifa, mwisho wa siku tunakuja kupata mkwamo katika utekelezaji, na mwisho ndo tunakuwa shangaa na maboma yamebaki hayatekelezeki. Kwa hiyo unakuta ni shida, na mwisho Mheshimiwa Rais nafahamu kwamba ni mikakati yake ya kuboresha maisha ya wananchi wake. Sasa ikiwa fedha tunaletewa nyingi lakini miradi haitekelezeki inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo lengo kuu ni hilo kwamba tumekutana hapa na wadau kama mlivyoona, ni wadau aina mbalimbali, kwamba kuna wataalamu wa halmashauri, lakini tuna wazabuni na vile vile tuna mafundi. Kwa sababu katika haya makundi yote kila mtu ana changamoto zake. Wataalamu wana changamoto zao, lakini wazabuni nao wana changamoto zao na mafundi wana changamoto zao. Kwa hiyo tu ile maazimio ambayo tumeyaweka tunataka yawekee mikakati ili mwisho wa siku sasa hizi zote changamoto ziishe, miradi yetu iweze kutekelezwa. Asante.